Sauti kubwa ikilia Rama, Raheli awalilia watoto wake, watoto wake hawapo tena. Raheli awalilia watoto wake, watoto wake hawapo tena. Ninawalilia watumishi wa zamani, ninawalilia manabii wa zamani waliouawa kwa ajili yetu, na leo twaijua Injili.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kama mnavyoona mazingira sio mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Mazingira ni mazuri, sio mazuri, ni mabaya mno. Bwana Yesu asifiwe. Lakini je, ni mabaya kuliko mazingira ambayo mitume walikuwa nayo ya kukimbizwa na visu na mapanga?
Hapana. No.
Haleluya. Tuache masababu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wenzetu walikimbizwa na mikuki na mapanga. Sisi tunaona ice tunatetemeka, hata kucheza tunashindwa, kupiga makofi tunahofia labda tutapata ganzi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anayebatiza ni Bwana wa majeshi, sio mwanadamu.
Amen.
Mwili hauwezi kuzaa. Tafuta Wakorintho wa kwanza 15:50.
Ndugu zangu, nasema haya ya kuwa nyama na damu hawezi kurithi ufalme wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu wa kimwili hawezi akarithi ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ukibatizwa na mtu wa kimwili, umebatizwa ndani ya nini? Ndani ya mwili. Haleluya.
Amen.
Endelea.
Tunaendelea. Wala uharibifu kurithi kutokuharibika.
Mwili unaharibika, lakini Roho Mtakatifu haharibiki. Haleluya.
Amen.
Endelea.
Angalieni, nawaambia nyinyi siri.
Angalieni.
Hatutalala sote, lakini sote tutabadilika.
Tutalala sote. Haleluya. Anakuambia tutabadilika kwa sababu Roho wa Bwana aliyekubatiza ndiye atakayekubadilisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Roho wa Bwana atakayekubatiza ndiye ambaye atakubadilisha ile siku ya kiyama. Hautajibadilisha kwa nguvu zako wewe. Atakuwa ni Roho Mtakatifu ndani yako ndiye ambaye atakuvaa na kukupa mwili mpya. Mwili wa zamani utatoweka, utakuwa na mwili mpya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo usidanganywe na mtu mwingine. Ubatizo ni wa Roho Mtakatifu, sio wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Maandiko yanasema hivi, damu na nini na nyama haviwezi kurithi ufalme wa Mungu.
Na nyama haviwezi kurithi ufalme wa Mungu.
Mtu wa kimwili hawezi akarithi ufalme wa Mungu.
Ndiyo baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa watu wanakataa kuwa watu wa kiroho, kisa yeye wanatucheka hivi na hivi. Reba seteleba.
Imate sila lete pasi.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tutachekana mbinguni vizuri.
Ekre pasi la riko la pasi.
Bwana Yesu asifiwe. Mbinguni ndo tutajua nani ndo wanajua kucheka vizuri.
Haleluya.
Amen, amen.
Lela sila riko imasela pa.
Maiti haicheki, maiti haitabasamu, maiti hafurahi, haina ufahamu. Biblia inasema wafu hawana ufahamu. Haleluya.
Amen. Amen.
Hawana ufahamu, wamelala.
Eba si sila sila lete
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
sila kaite pa.
Wacheke hapa duniani, lakini nao watalala. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni jambo la kukumbusha watu wa kiroho wanapigwa vita sana katika ulimwengu huu wa kimwili.
Oh selari.
Ulimwengu sio wa kiroho, dunia yetu hii sio ya kiroho, hii ni ya kimwili, ndio maana tunagusa.
Litre sela litre si. Ndresi katresi.
Haleluya.
Amen. Amen.
Ndio maana tunatembea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Lakini ulimwengu wa roho ni tofauti. Ulimwengu wa roho mtu anapewa uweza, mtu anapewa nguvu, mtu anapewa mamlaka, mtu anapewa nani? Hakuna mtu hajasha kuota anapaa, anakimbia mbio sana.
Ela mola riko imosila letresi.
Bwana Yesu asifiwe. Pale unaonyeshwa ulimwengu wa roho jinsi ulivyo.
Ela riko selapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wa kimwili hawaelewi mambo ya kiroho, lakini mtu wa kimwili haijalishi asome Biblia mara ngapi, hawezi akarithi ufalme wa Mungu. Ni wa kimwili. Reba seketeleba. Ni wa kimwili.
Kimwili.
Mambo ya mwilini yamemtawala. Ujinga wa mwilini umemtawala. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia ikasema
Ela.
upumbavu wa Mungu ni hekima kubwa kwa mwanadamu. Haleluya. Upumbavu wa nani? Wa Mungu ni maarifa mengi kwa wanadamu. Hawezi atakafikia kwa kile kilicho kama kijinga. Unaweza kuona hata kisisimizi chini ukaona hivi kina maana gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikitengenezwe basi kama unaweza. Haleluya.
Amen.
Unaweza kuona mchanga kina maana gani? Tengeneza mchanga bila kutumia mchanga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa neno la Bwana mbingu ziliumbwa, mbingu ziliumbwa kwa neno lake Bwana. Haleluya.
Ela riko hina.
Kwa neno lake aliumba vitu. Kwa neno lake aliweka hiki, akaweka hicho, akaweka hicho, akaweka hicho. Kwa hiyo hata kama vingine vinaweza kuonekana sio vya maana, hata ice inaonekana usumbufu sasa hivi, lakini ina maana yake naye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuwa mtu wa kiroho ni lazima pia kwanza upitie changamoto za kiroho. Lazima uchukue hatua za kiroho. Kuna watu walibatizwa kirahisi sana. Haleluya.
Amen.
Kuna watu walipokea wokovu kirahisi rahisi. Wokovu kibiblia, wokovu sio hivyo. Biblia inasema chukua msalaba wako, jitwike msalaba wako nifuate. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani kusema uko tayari kwa hali yoyote ile. Yapo mema kwenye kazi ya Mungu. Yapo mazuri mengi tu, tusio tunasahau hivyo. Ipo baraka nyingi, upo uponyaji. Vipo vitu vingi, baraka nyingi. Tusio tunasahau kuna baraka nyingi katika kazi ya Mungu. Lakini jinsi unavyoishi maisha yako, kuna wengine watabarikiwa, wanasahau kama ni Mungu ndo ambaye aliwabariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanasahau, wanaenda muda, wamesahau kama Mungu amewabariki, wanaanza sasa kupata shida. Wanaanza kupata shida. Wanajisahau kama Mungu aliwabariki, lakini wakashindwa hata kumpa shukrani. Wapo watu 10 ambao waliponywa na Bwana, mmoja ndo alirudi kumpa Bwana shukrani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana akauliza, mbona mlikuwa 10? Wenzako wako wapi? Ye mmoja tu ndo ambaye alirudi. Kwa hiyo kwenye kazi ya Mungu, kwenye maisha ya kiroho, kwenye maisha ya Kikristo, maisha halisi ya mtaua, kuna baraka nyingi pia. Lakini watu wengi wanashindwa kuthamini baraka za Mungu kwenye maisha yao. Wanapoona wameinuliwa sana, wanadhani labda ni wao ndo wamejiinua. Mwanadamu hawezi akajiinua bila Mungu kuweka mkono wake katikati. Mwanadamu ukitaka kujiinua bila Mungu, kuna siku tu atakushusha. Haleluya.
Amen.
Wana matajiri wengi wa ulimwengu lazima watoe makafara, lazima wauzishe nafsi zao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tumeuza nafsi zetu kwa Bwana Yesu Kristo wa Nazareth. Atuchukue na atutumie kama atakavyo yeye. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hicho ndo ambacho nataka baki nacho moyoni mwako kwamba leo nauza nafsi yangu kwa Kristo Yesu. Naiuza kwa Kristo. Waachia hawa mashetani wauze nafsi zao kwa shetani, lakini mimi nauza nafsi yangu kwa Kristo Yesu. Kwa hali yote ile nitamtafuta Bwana Yesu Kristo. Kwa nguvu, kwa shida na kwa raha. Unajua watu wanakuwa wanaweka vimaadi kwa wanadamu wenzao, kwa shida na kwa raha sitakuacha, kwa shida na kwa raha tutakuwa pamoja. Unashindwa kuweka hizo ahadi kwa Mwenyezi Mungu aliyekuumba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya mwaka vimaadi vinavunjwa, baada ya miezi. Kwa nini? Hizo ni ahadi ambazo haupaswi kuziweka kwa wanadamu. Ni ahadi ambazo mwanadamu anapaswa kuziweka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tukumbuke neno tunalolipata leo, tunalihubiri leo, lilikuja kwa gharama. Lilifika kwa gharama. Hata sisi ambao mnatuona hapa, kama tuko hapa leo ni kwa gharama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapo watu hapa ambao waliacha makazi, walitengwa na mafamilia, walidharauliwa ili wawe hapa leo kama viongozi hapa. Wamepitia changamoto nyingi sana kwa haleluya, kwa wao kuwa hapa. Kwa hiyo mambo yale yale aliyowapata manabii Yanatupata sisi nasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sidhani labda tu tuliamka leo hivi na hivi tukaona tuje kubatiza, hapana. Na liwe somo pia kwa wachungaji ambao wanaamka zao tuweke ubatizo leo, wameamua. Hapana, ubatizo unatoka kwa Bwana wa majeshi. Wafilipo waliobatiza walitumwa na Bwana. Hakuna mtu kwenye Biblia aliyebatiza na kutumwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Au ni Paulo alibatiza kupitia sauti ya Bwana, au ni Filipo alikuwa anatumwa na Roho anabatiza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unabatizwa na mtu ambaye hakutumwa na Bwana, unatarajia nini? Haleluya. Ni lazima mtu atumwe na Bwana, na ndio utaona pia Bwana anajidhihirisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ambaye ataingia kwenye maji, maji asikushtue, kwa sababu maji hawezi kukuua. Mungu aliyekuita hapa ndiye ambaye aliumba hayo maji. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ice unayoiona hapo hata kuogopesha aje. Mungu ndiye ambaye ametengeneza hiyo ice. Haina nguvu yote juu ya maisha yako. Haleluya! Tuombe moto utawale maji, wale ambao ni wadhaifu wapokee nguvu za Roho Mtakatifu humo na wasahau hata baridi. Tuende kwa maombi ya moto.
Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana tawala
Raba sete raba lepra opreseka ripasete.
Moto wako Ela rikoselafa. Tunalika nguvu zako, tunalika moto wako. Chemsha maji Bwana majeshi, chemsha maji, chemsha maji, chemsha maji katika jina la Yesu. Chemsha maji, chemsha maji, chemsha maji Bwana wa majeshi, chemsha maji, chemsha maji, reko silapa, reko silapa, chemsha maji, chemsha maji, chemsha maji katika jina la Yesu Kristo. Lariko silari selapa, mola riko sitre pasilapa.
Chemsha maji Baba, kwa uwezo kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi.
Era kosilari sela praselaba, lekibosila retre silapa.
Baba, katika jina la Yesu, nguvu zako ndo zitawale kila mahali Yesu. Acha nguvu zako ndo zitawale kila mahali Yesu. Acha roho yako ndo itawale kila mahali Yesu.
Ela ribo selaba.
Acha roho yako ndo itawale kila fasi.
Watakabatizwa, watakabatizwa. Wakae hapo. Watakabatizwa, watakabatizwa.
Kufumba na kufumbua, Yesu atarudi, kanisa
Haleluya, haleluya, Aliniambia mimi. Mama imba tu kumaliza
kufumba na kufumbua,
Sawa.
kanisa litanyakuliwa kwenda mbinguni.
Nije baba.
Haleluya, kanisa litanyakuliwa.
Tuchangamke, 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 tuchangamke. Tuchangamke. Watakabatizwa wakae kwenye mstari.
Kufumba na kufumbua, Yesu atarudi, kanisa litanyakuliwa.
Watakabatizwa wakae kwenye mstari. Nani amepewa kazi hii? No, this one is up to the people here. Ah, okay. Wazize watu there.
Kanisa litanyakuliwa kwenda
Shika kule.
All right.
Close up, like zoom in.
So mimi nakaa tu hapa hivi.
Ripa se, ripa se, ripa se.
Hallelujah. Tout le monde, tout pas. Bwana shusha moto. Bwana shusha moto. Niwawacha mifupa. Niwawacha mifupa. Niwawacha mifupa. Chemsha tena. Chemsha maji. Chemsha maji. Chemsha maji. Chemsha maji. Hallelujah. Que tout le monde, tout pas. Que tout le monde, tout. Usiogope mwanangu. Kazi yako. Nataka nikutumie mimi Bwana. Nataka nikutumie mimi Bwana. Nataka nikutumie. Usiogope. Mimi ni Bwana Mungu wako. Nimekuita kwenye wokovu. Ulibakia. Simama nami. Bwana aliye hai, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Tout le monde, tout le monde, tout pas. Hallelujah. Hallelujah. Ndugu.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Shukuru Bwana. Na karibuni nyote ambao mmebatizwa. Amani ya Bwana iwe pamoja nanyi. Iwe kumbukumbu. Haleluya. Amen. Iwe kumbukumbu ya kama tulipambana na hali ya hewa kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Haleluya. Amen. Thawabu yenu ni juu, iko mbinguni kwa Bwana. Amen. Amen. Thawabu yenu iko mbinguni kwa sababu Alfa ni Alfa na Omega. Mwanzo na mwisho.